Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Hata Bada na Imoro walikuwa wanahitajika Simba Sports Club na wapo Singida Black Stars. Siri ni tunaenda katika kwanza tuwashukuru sana TFF na bodi ya ligi kwa sababu wao ndo wametengeneza mazingira mazuri ya ligi yetu kuvutia wachezaji nje huko. Hata mawakala wengi wanalitazama soka la Tanzania kama ni soko lao pia. Katika masoko makuu ya mawakala na wachezaji ni Tanzania pia ikiwemo. Ni kazi ambayo imefanywa na TFF na bodi ya ligi kuiheshimisha ligi yetu, lakini pia Azam TV ambao wamekuwa wakibroadcast mechi zetu na mechi zote za ligi kuu. Zinaitangaza sana ligi yetu huko nje. Kwa hiyo wachezaji wakipata ofa kutoka Tanzania, kwanza waangalie timu, wanaangalia kwanza nchi Tanzania, mchezaji anashawishika. Kwa hiyo sisi tunaitumia kama sehemu ya silaha yetu katika meza ya mazungumzo, na mara nyingi imekuwa ikitupa matokeo mazuri. Kabla hata ya pesa. Watu wanaweza kufikiri Singida mnaenda sokoni mnatoa hela nyingi sana. Sisi tunachoenda kwanza ni kwenda bwana, mnakuja kucheza Tanzania, Tanzania utaonekana. Tanzania sasa hivi iko namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa mchezaji mwenyewe anaona hii ni sehemu platform ya kumtangaza, na ndio maana mchezaji kwa mfano kama Benjamin Tanim kaja akacheza Tanzania muda mchache kapata dili, sasa hivi yuko Ulaya. Wanaona kina Selemani Mwalimu anacheza sasa hivi wako Uarabuni huko Wydad. Kwa kila mchezaji mwenye ndoto kubwa anaona sehemu ya kutimiza ndoto yake, sehemu moja wapo ni Tanzania. Kwa akipata timu yoyote, kasoro tu timu ya chukuchuku, akipata timu yoyote ambayo iko serious Tanzania, mchezaji hawezi kukataa kuja kucheza Tanzania. Kwa kila timu ina utaratibu wake, kila timu ina mbinu yake, kwa sababu unapoenda kwenye usajili, na ndio maana kuna kunyang'anyana. Wewe unaweza ukaenda na hichi kisimvutie, lakini mimi nikaenda na hiki kikamvutia. Unaweza ukapeleka pesa nyingi na mtu akakataa kuja kucheza Tanzania kwa sababu umeshindwa kumuelezea vizuri faida yake akija kucheza Tanzania. Umeshindwa kuzungumzia project. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kwenda kuizungumzia project na nchi yetu, lakini pia mtu potential ambayo mchezaji anaipata akija kucheza Tanzania.